Mwanzo umelizungumzia swala la HANSTONE, lakini pia umegusia kwamba HANSTONE alikuwa akiandika nyimbo za wasanii wengi. Moja kati ya sababu ambayo inasemekana HANSTONE kuondoka ndani ya WCB ni kumwandikia nyimbo Nandy. Hili kwanza lina ukweli ndani yake mzee?
Ah, sio kweli, sio kweli. Yeye ameshindwa kuvumilia.
Ndio.
Amekuwa uvumilivu umemshinda, ameona eti anaweza kutoboa. Lakini alikuwa ameshaandaliwa fungu kubwa zaidi ya milioni 300 nadhani kwa ajili ya kumboost.
Ah?
So kitu pekee ambacho Diamond anasema bana, mimi nashukuru Mungu anaweza kuta ameniepushia. Unaweza kuona unamsaidia mtu mwingine baadaye anakuja tena kuanza kugeuka na kufanya vitu vya hofu.
Ndio.
So kisoma kwa ule dogo sio wa kumpa kichwa, ni wa kumfanya Diamond amsamee, amuonee huruma, amsamee, ampe nafasi nyingine, nafasi ya pili. Yes.
Ni kweli saa ya Diamond imenunuliwa kwa gharama ambayo umeizungumza?
Ni kweli aso bana, na hiyo ambaye anabisha aso bana, vitu vyote vipo, marisiti kila kitu. Kuna mtu asema eti risiti gani ya mkono? Yaani unajua mtu hajafika Marekani, alikuwa ni mwehu.
Yeah.
So unajua mtu ni mwehu.
Ndio.
Waliopo Marekani hawabishi, wewe uko huku unabisha. Aso bana, ni mtu akili kichwa ni kibovu. H Baba, Mwijaku ni watu ambao wameshachanganyikiwa.
Ndio.
Mtu ameshavurugika kichwa kabisa. Ukimwona H Baba ni mtu ambaye macho yake kwanza yanacheza cheza hivi, ni kama kichwa hakijakaa vizuri.
Ndio.
Na wakisikia madili kama haya tuna sign, ndio wanachanganyikiwa kabisa. Juzi Mwijaku alisign pale dili, oh, eti nimepewa na gari na kila kitu. Wale jamaa mimi nilikuwa nawajua.
Ndio.
Au sio bwana?
Hao ambao walisaini na Mwijaku.
Nilikuwa nawajua. Au sio bwana, mambo yao ni ya ujanja ujanja. Sasa mwisho wa siku ni kwamba gari hakuna nini, hali ni mbaya. So that enough. Also bana, for me I'm happy for that.
Baba Levo, Baba Levo, kuna mtu anaitwa Ustazi Juma na Msoma. Amekuwa akimdisi sana Diamond. Ni nini hasa Diamond alimfanyia Ustazi?
Kama kweli ule mzee anamdisi Diamond, basi ule mzee ni mwehu. Nendeni mkamwambie. Kama kweli anamdisi Diamond, basi yule mzee ni mwehu.
Baba Levo kasema. Ndio.
Au sio bana? Kwa sababu sisi leo tunataka tumdisi yeye. Au sio bana, alipigisha watu magoti na kila kitu. Zile laana ziko zinamrudia. Au sio bana, ndio yuko anayeuka.
Ndio.
Anasema Diamond anafanya show kwenye grocery.
Amelaaniwa.
Msanii anatakiwa kuiwakilisha kimataifa, sisi ni Harmonize, lakini
Yes, sawa. Amefanya show wapi Harmonize? Amefanya wapi kama sio Shishi Food ya kule?